Unajua, mwanadamu ni kiumbe jeuri sana anapokuwa anasikia Mungu au anapokuwa anasikia Injili. Lakini neno la Mungu au linapohubiriwa inakuwa ni sawa na mwanaume ambaye anakuwa anamtafuta mwanamke ambaye amempenda kwa dhati kabisa na anataka kumuoa. Lakini unakuta mwanamke huyo anakuwa na tabia mbaya mbaya, anakuwa busy na wanaume wengine, anakuwa busy na dunia, mara disco, mara kutoa mimba, mara kwa waganga, mara anakuwa busy sana. Yule mwanaume anapokuwa anamfuatilia unakuta anamwambia, kwanza mimi wewe sio hadhi yangu. Ndivyo watu wanavyomwambia ulokole, yani mtu anaona ni kuokoka akiwa mzima, akiwa na afya, anaona ni kama sio hadhi yake. Yani ni Mungu ulokole yani ni kama ushamba. Ndivyo watu inavyokuwa, anaona ni kama ulokole sio hadhi yangu. Sasa yule mwanaume anaendelea kumfuata yule binti, jamani, mimi nakupenda, pamoja na yote anayofanya. Huyo mwanamke ndo anaendelea anazini hata mbele yake na wanaume, kwamba yani kumuonyesha kwamba ni mimi sikutaki kabisa, yani wewe sio hadhi yangu kabisa. Anatoa mimba mbele yake, anafanya vituko vingi mbele yake. Ndivyo watu wanavyofanya machoni pa Mungu, yani kumvunja Mungu tamaa kabisa, kumvunja Mungu moyo kabisa kwamba ni sisi sio wako, sisi ni wa shetani milele. Lakini Mungu hajachoka kutumia njia mbalimbali za kumtaka mwanadamu huyo. Anapomtaka mwanadamu anatumia njia mbalimbali kumbembeleza, lakini huyo mwanadamu anamwambia Mungu, mimi sio hadhi yako. Kuokoka ni ushamba, mara disco na manyimbo ya bongo flava huku na huku, yuko bize kweli. Lakini baadaye unakuta ameumwa, yuko hoi sasa, yuko hoi, bado anaendelea kufuatwa, anaendelea kutembea barabarani, anatumia dozi huyo, maana ameshajigongesha katika yale anayoyafanya, ameshapata madhara, ameshapata magonjwa. Anafuatwa na yule mwanaume anakuambia, yani bado, yani wewe sio type yangu, bado anakomaa. Lakini huyo mtu unakuta pale anapokuwa anakaribia kufa, ndipo anaanza kutaka, na anataka kukata roho, ndipo anapoanza kusema jamani, kanitieni John, mimi niko tayari sasa kumkubali John, kanitieni. Ndivyo walivyo watu wengi sasa. Unakuta pale anapokaribia kufa ndipo anapoanza kusema kanitieni mchungaji, mimi niko tayari kufa, niko tayari kuokoka sasa, kanitieni mchungaji, jamani, kanitieni mchungaji. Hivi hata kama ni wewe mwanaume ungekubali mwanamke umemtongoza, umemfukuzia miaka yote ambapo yuko mzima kabisa, lakini baadaye anavyotaka kufa ndo anataka aje afie kwako, wewe unaweza kukubali? Katika Mhubiri 12 mstari wa kwanza anasema hivi: mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Mkumbuke Mungu wakati sasa hivi unaona chipsi zinanoga, nyimbo za bongo flava zinanoga kabisa, wakati huo ndo ambao unamtaka Mungu. Saa ya wokovu ni sasa, sio ukiisha.